John, kwa nini siku hizi hupokei simu zangu mara kwa mara?
Kwani umenilipa nifanye kazi ya kupokea simu zako?
Kwa hiyo siku hizi hunipendi kama zamani?
Kwani mapenzi yanapimwa kwa upokeaji wa simu?
Sasa yanapimwaje?
Kama ulize mchungaji wako kanisani yanapimwaje bwana, mimi hilo sijui bwana.
Yaani John, huu mwaka wa pili wa uhusiano wetu umebadilika kiasi hicho?
Nimebadilika rangi au kimo au nini?
Mwenendo wako unaashiria umepata mchepuko.
Sasa wewe unaona umeshaanza kuwa taahira. Kutokupokea simu ndio kupata mchepuko?
Ndiyo, maana ukiwa na mchepuko hutaki ajue una mwanamke mwingine.
Wewe mwenyewe unatoka kazini saa 10 jioni, nyumbani mpaka saa 1 au saa 2, wala huna sababu za maana unazoniambia kwamba kwa nini umechelewa.
Mimi na marafiki zangu tuna mambo mengi ya kufanya mjini hapa.
Naona siku hizi unajipenda sana, na hata perfume unazopaka naona sio za kawaida, za bei mbaya. Sijui nani anakupa hizo hela.
Marafiki wa kazini wameongezeka na mimi lazima nijiweke kiwango cha juu.
Kiwango cha juu. Mnakutana juu juu kweli. Mbona tendo la ndoa unanibania namna hiyo?
Mimi sitaki kelele bwana.
Yaishie hapo hapo. Kesho mimi naondoka zangu na usiniulize naenda wapi.
Unaenda kwa mpenzi wako wa zamani?
Nimekuambia bwana, usiniulize mshenzi wewe.
Samahani, nilikuwa natania tu bana. Nakupenda, usiniache.
Unanipenda? Umechelewa. Yaani miezi 6 imepita, tendo la ndoa mara moja kwa mwezi. Wewe sijui umetoka wapi wewe.
Usionane chizi, nilikuwa nakupima kwanza. Nitakupa mapenzi yote.
Umechelewa bibie. Nimeshampa mimba mzungu, naenda Ulaya. Bye bye Mchaga. Fia huko huko.